أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وأسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Endelea na kitabu chetu Mawsuu Ahkam al-Janaiz. Bado tunaishi kwenye mlango mkuu unaosema ihdharu hadhima ladhat, tahadharini sana na yule anayekata starehe na raha za viumbe. Ukurasa tuondokea leo ni ukurasa wa 24 kwa chapa ya kitabu tulichokuwa nacho. Heading au maudhu iliyopo ni qul yatawaffakum malakul maut, sema hakika ukweli ulivyo atakufisheni malakul maut, atachukua roho zenu kwa amri ya Allah. Malakul mauti, malaika wa mauti, ambaye tumezoea sana kumuita Israel. Wanasema neno Israel halikuja katika lugha sahihi na mafundisho sahihi ya Uislamu, bali inanukuliwa tu kwa hekaya za waliopita kabla ya ummati Muhammad au kabla Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema Israel, wanatamka hivyo, lakini ukweli Qurani na Sunna zimemuita malakul maut kwa jina ambalo Qurani imemuita na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitwa malakul maut, malaika wa mauti. Kazi yake dhamana ya kuchukua roho kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema wa min baini almalaika, na miongoni mwa malaika ambayo Allah ameomba, almalakul muwakkal, yuko malaika aliyekabidhiwa, aliyedhaminiwa, aliyepewa jukumu biqabdhil arwah, kuchukua roho za viumbe. Wa min baini almalaika, na miongoni mwa malaika almalakul muwakkal, ni malaika ambaye yeye amepewa dhamana biqabdhil arwahi, ya kuchukua roho. Wa huwa, naye malaika huyo ni malakul mauti, ni malaika wa mauti, wa awanuhu, na wasaidizi wake. Wa huwa malakul mauti wa awanuhu, naye huyu ni malaika anaitwa malakul mauti wa awanuhu. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Sema ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuambia viumbe, ikiteremka Qur'ani amri hii Hii ni agizo kwa Allah kumwagiza mtume wake awambie viumbe ambao ni mimi na wewe na wote. Lakini kwa maana ya pili sasa, kila aliyekuwa mfuasi wa Nabii Muhammad sallama ambaye amechukua jukumu lile lile, naye anaambiwa sema kuambia viumbe. Yatawaffakum malakul mauti, atakufisheni nyinyi kuchukua roho zenu malakul mauti, alladhi, malaika ambaye wukila bikum, yeye amewekwa wakala wa niaba Allah kwenu nyinyi. Thumma ila rabbikum turjauna, kisha nyote mtarejeshwa kwa Mola wenu mtukufu aliyekuumbeni. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasema, Anas ndo anaizungumza, inna Allaha idha ahabba abdan, Allah akimpenda mja, istamalahu, basi istamalahu, katumia neno istamalahu. Kila maswahaba wakauliza, kaifa yastamiluhu, vipi hii maana istamalahu ina maana gani? Kidogo ina maana tata kidogo. Istamala kwa maana ya kawaida na haraka haraka ambayo anaweza kaifahamu, humtumikisha. Kwa lugha nyingine humfanya kuwa kibaraka, mtumishi. Amil ni kibaraka wa mtu fulani kwa pahala fulani katumwa, na istamala humtumikisha. Sasa kwa lugha ambayo Mtume akazungumza, inna Allah idha habba abdan istamalahu, bila shaka kwa Allah kumpenda mja fi istamalahu ina maana nyingine sahihi. Wakauliza, wa kaifa yastamiluhu, vipi Allah yastamilu abda idha habbahu, kaifa yastamiluhu? Akasema mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, yuwaffiquhu bi'amali alkhairi kabla mautihi, Allah anamwafikisha kufanya jambo la kheri kabla kufa kwake. Analifanya jambo hilo, halafu hapo ndipo anapokufa. Yani anakufa kwa jambo hilo, kalifanya halafu anamaliza kulifanya au katika kulifanya Allah anachukua roho yake, anaondoka duniani. Huyo ni alama kwamba amependwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya yamekuwa akitokezea sana kwa zama za zilizopita, salafu na wengi sana inaonekana hivyo, lakini zama zetu sisi ni chache sana kutokea, zinatokea lakini nadra sana. Siku ya Jumatatu mnamo mchana adhuhuri adhuhuri, kuna binti moja ambaye ni jirani yetu, alikuwa akisoma na akiwa kambini huko, karudi baada ya kumaliza masomo yake huko, karudi kwa sasa kae kwa wazazi wake. Kufika yule mtoto, kawaida ni mtoto mwenye nidhamu yake nzuri tu, lakini aliporudi ikaonekana nidhamu yake imekuwa ni kubwa sana. Alafu jambo jingine ambalo lilimshangaza yule mama mzazi kwamba mtoto huyu mbona amekuwa anatasamuhu sana, yani ni mwingi wa kuomba msamaha kweli kweli kupita kiasi. Kawaida yake anapomkosea mtu haraka sana anakimbia kwenda kuomba msamaha, ni kawaida yake hiyo. Lakini sasa siku hiyo inaonekana amekithirisha sana mpaka anatoa chozi analia. Vipi? Inaonekana hamjanisamehe mimi. Mwanetu kwa lipi? Tukusamehe kwa lipi? Ah, tushakusamehe. Ameonekana na mazingira yake kwa muda mrefu sana. Halafu sasa anaonekana kunyongea nyongea sana, haipo katika ile hali ya kawaida kijamii kama walivyo watu wengine. Ana utulivu sana, anakaa akifikiri sana. Nini unaumwa? Hata siumi. Ah, mamake anamwambia kijana, please acha stress za mitihani. Mtihani ushamaliza basi tulia. Mama, mimi nahisi kama nakufa, nahisi kama nakufa mimi. Ah, uachi wewe. Ndo nakwambia mimi nahisi kama nakufa mimi. Hapana, acha mawazo yako hayo. Wewe najua mtihani umekuvuruga, umejituma sana, kwa hiyo sasa umekuwa na stress. Kwa hiyo punguza, tulia. Mtoto amekuwa na kaulizo mara kwa mara. Ni binti mkubwa tu, kamaliza form 4, mwari huyo. Hali ile imekuwa ikiendelea hivyo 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 hivyo.
Siku hiyo ya Jumatatu, kawaida yake yeye aliporudi akamwambia mama, kazi zote nyumbani niachie nifanye mimi. Nitafua nguo, nitapika chakula, mama utulie na wengine watulie. Siku ya Jumatatu tukupokee, akasema hapana, msinipokee, niacheni. Nitafanya kazi. Kafanya kazi vizuri, kapika chakula. Fika mchana chakula kishaiva, mama akamwendea mamake, kamwendea mamake. Mamake siku hiyo sasa anaamka asubuhi, naye anajikuta kama tofauti na hali za kawaida. Anaona anachoka mapema sana. Kaja mwenzie, twende sehemu fulani, wanaondoka, lakini kufika pahala hawezi tena kwenda, anaona bora rudi, ajisikia ama kuchoka, pressure si pressure, kaisi bora rudi zake nyumbani akapumzike. Bwana safari naona kidogo kwangu ngumu, nzito sana, bora nirudi nyumbani kapumzike. Haya basi, karudi nyumbani, amekaa saa 7 saa 8, mtoto anakwenda kwa mamake chumbani, mama chakula tayari, uende ukale. Haya, ndakwenda, nenda ukale, ndakwenda. Kaona mama atoke kamridhishe mwanawe. Kaenda kapakua chakula, mama anaanza kula. Kula yenyewe si kwamba ana njaa, basi kiduchu kiduchu. Na yule mtoto kachukua, kaingia ndani, kachukua baibuli la mamake, kachukua pasi, kaenda kumpiga pasi mamake. Kaingia chumbani, mama mtu sekunde kadhaa akasikia sauti du. Baada ya kusikia tena, akahisi kawaida tu. Lakini baada ya muda akawa mwito la mwanae, fulani fulani fulani, wala haitikii. Si kawaida kuitwa sitikie, lakini mbona nimeita mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Akasikia sauti fulani, akasema mimi si fulani, mimi fulani. Fulani yuko wapi? Ah, sijui. Yule alivyoambia fulani yuko wapi, akabidi aanze kumtafuta mle ndani. Anakwenda kila chumba anaangalia, akamwona chumbani ile binti amelala, kanyoka. Sasa mama njoo angalie, naona kidogo sielewelewi, njoo. Mama kaitwa, akasogea. Anakwenda mama yule, kauli yake ile ile, akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Anasema kwa sababu zile hisia kama anazo, haamini kwamba mtoto wake kafa, lakini kwa namna alivyoitwa kuna jambo zito huko, kama sikufa basi kuna ajali au kuna lolote ambalo si jambo zuri. Kwa hiyo mama amekwenda, kamwona mwanae kalala, pasi imechomekwa kwenye plagi na yeye amekamata ile pasi. Basi mama alichokifanya yeye ni kwenda kuchomoa kwenye ile plagi, kachukua kifaa kaichomoa ile, kaitoa. Baada ya hapo sasa akamsogelea mwanae kumwangalia, amkuta huyu sidhani kama ni mzima, lakini hata hivyo basi tumpeleke hospitali. Katafuta watu wa karibu, amechukua kumpeleka hospitali, anasema huyu ashafariki, ashakufa. Kwa hiyo mtoto kaondoka na mazingira hayo, na hii ni alama, kwa sababu ile ni asbabu tu, wakati umefika. Na wakati mwingine Allah tabaraka wa taala, kwa namna ulivyo wewe kiumbe, mapenzi yake kwako wewe, basi mara nyingine huwa unapata ishara mapema kama unakufa, unajisikia kama unakufa na unakuwa mwepesi kukimbilia kufanya kheri sana. Ni alama hizo kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao unapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, moja katika mafunzo makubwa tunayepata hapa, ibra, mimi na wewe tuchukue kweli kweli. Allah anasema qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah amehukumu ya kwamba hivi ndivyo alivyoamua, asiabudiwe mwingine yote isipokuwa ni Allah, lakini na wazazi wawili, wazazi wafanyieni ihsani. Kitendo cha mtoto kuwa mapenzi makubwa na wazazi wake na msaada mkubwa na huruma ya hali ya juu, na si wazazi na jamaa wote wa karibu, zimemfanya kustahiki mapenzi ya Allah na Allah kumuondosha katika mazingira yaliyokuwa sahihi na mazuri kwake yeye. Ni alama nzuri hizo. Uondokaji huo ni uondokaji mzuri kwa huduma kubwa aliyofanya kufanyia mzazi wake na huduma anaichukua kwenda kumwandalia mamake, lakini ndiyo mauti yanamwita, anaondoka kwenye kheri kubwa hiyo aliyofanya. Ndio istamalahu Allah anakuwafikisha kufanya jambo la kheri kabla wewe kuondoka kwako. Kwa hiyo kifo tutaondoka sote. Al asbabu mutanawia, sababu ziko tofauti. Wal mautu wahid, lakini mauti moja tu, ni roho yako kutengana mwili wako kwa muda mchache, kwa muda mfupi basi. Iwe umekufa vitani, iwe umekufa kama hivyo ilivyotokezea, au umekufa majini, vyote kama kuwa mauti ni moja, asbabu ni tofauti, lakini mauti ni mamoja tu, kwamba wewe muda umefika, sasa uondoke, asbabu tu huijui. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Bas, Sema ewe Muhammad, hakika nyie atakufisheni malakul mauti ambaye amewekwa wakala kwenu nyinyi na Allah. Thumma ila rabbikum turjauna, kisha baada ya kutoa roho nyote mtarejeshwa kwa Mola wenu mtukufu aliyekuumbeni. Waqala taala, pia Allah anasema katika aya nyingine, hatta idha jaa ahadakumul mautu, mpaka ambapo atajiwa mmoja wenu na malakul mauti, yatamjia mmoja wenu mauti. Hatta idha jaa ahadukumul mautu, mpaka ambapo mmoja wenu atajiwa na mauti, tawaffatuhu rusuluna. Sasa mauti ishamfikia, kitachomwondosha kitu gani? Asbabu ni kwamba atafishwa na mitume wetu, yani malaika. Wa hum la yufarrituna, na wao hao hawatoweza kupokonyoka, hawatoweza kukimbia. Hukimbii, uwe hodari kiasi gani, una nguvu kiasi gani, una utawala mkubwa kiasi gani, una walinzi kiasi gani, kila kona, kila chochoro, muda ukifika utaondoka, na hao wanakutazama hawana la kufanya. Falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum sadiqina, kama nyinyi si miongoni mwa wale ambao nao watakufa kama huyu, rejesheni roho yake huyo. Mkiweza basi nyinyi hamtokufa, hamkuweza nanyi mtakufa, mnasubiri tu wakati wenu ufike basi. Wahum la yufarrituna, na wao hawataweza kupokonyoka, hawataweza kukimbia, wataingia katika hilo. Wakifika mjumbe wetu, yani malaika, wahum la yufarrituna, basi mjue kwamba hao watakaojiwa na malaika malak mauti kuchukua roho zao hawawezi kukimbia, hawawezi kupokonyoka, hawawezi kufurukuta, wakasema wakimbie hata mara moja. Thumma ruddu ila Allahi, kisha warejeshwe kwa Mola wao, kwa Allah maulahumul haqi, Mola wao wa kweli. Hawa wengine walibakia wote sio. Thumma, ikisha ruddu, warejeshwe ila Allahi, kwa Allah maulahumul haqi, Allah ndiyo Mola wao wa haki, hakuna mwingine mtetezi wa haki, hakuna mwingine, ni Mola muumba wa haki, ni mfalme wa haki, ni mtawala wa haki, hakuna mwingine. Ala lahul hukmu, tambueni kwamba yeye ndiye mwenye mamlaka, yeye ndio mwenye mamlaka ya mwisho, hakuna mwingine. Wa huwa asraul hasibina, naye ni mwepesi kabisa kuhesabu. Asraul hasibina, yeye ni mwepesi kuliko wale wote wanaohesabu, wanaocount, basi yeye ni mwepesi zaidi. Huna utakachokificha kikafichikana, isijulikane hesabu yako. Vyovyote ulivyovuruga, vyote ulivyofanya, hesabu yako kamili ipo. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu tumekidhibiti kwa maandishi. Utakwepa nini? Waqala ta'ala, pia anasema Allah mtukufu katika aya nyingine, walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almalaika, na utakapo lait kama wewe utaweza kuona, idh, pale ambapo yatawaffa alladhina kafaru almalaika, wanafishwa wale waliokufuru na malaika. Kama utakuwa na uwezo wa kudiriki na kuona hali hiyo, habari ya lau jibu lake ambao ni la imeondoshwa hapo, lakini nafahamika kwa mujibu wa sentence. Laiti ungeona namna malaika wanavyowafisha wale waliokufuru, basi wewe ungeacha kafiri sasa hivi, usingeendelea tena kumkufuru Mola wako. Lakini maskini ya Mungu huoni. Lakini laiti kama utaona, basi kuanzia sasa wewe si kafiri tena. Lakini huoni maskini ya Mungu. Yadhribuna wujuhahum, wao malaika wanapiga nyuso zao, wa adbarahum, na migongo yao, wadhuqu, na wanasema malaika kuambia wa makafiri wanaokufa hali ya kuwa si Waislamu, wadhuqu, na onjeni adhab alhariqi, adhabu yenye kuunguza. Wanaambia onjeni adhabu yenye kuunguza.
Hapa imetajwa kafiri. Ujue kafiri kuna aina nyingi za kafiri. Kafiri kufra shirki na kafiri kufra neema, wote wameingia hapo. Kafiri kufra shirki ambaye kakataa kabisa Mungu hayupo, na kafiri kufra neema Muislamu lakini kaupinga Uislamu wake, haufanyi kazi, anaishi anavyotaka yeye. Kafiri kufra neema. Sasa ukiona watu aina hiyo wanapofishwa hapa duniani, basi usingekuwa hivyo, ungebadilika haraka sana. Wanawapiga kwenye nyuso zao na migongoni mwao, na wanawaambia onjeni, onjeni, dhuqul adhaba, onjeni adhabu yenye kuunguza. Wanaambiwa hivyo. Waqala taala, Allah mtukufu anasema, alladhina, wale ambao tatawafahumul malaika, wanawafisha malaika dhalimi anfusihim, hali ya kuwa ni wenye kudhulumu nafsi zao. Waqala taala, alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibina, wale ambao Allah, malaika wa Allah wanawafisha tayyibina, hali ya kuwa wakiwa wazuri, tofauti na hawa dhalimi anfusihim, hawa tayyibina wameridhiwa na Allah kwa ukweli wa imani yao na matendo yao. Yaquluna, wanasema malaika hawa, salamun alaikum, amani juu yenu nyinyi. Udkhulul janna, ingieni peponi, bima kuntum taamaluna, kwa sababu tu ya yale ambayo nyinyi mlikuwa mkiyafanya. Ingieni peponi kwa sababu ya yale ambayo nyinyi mlikuwa mkiyafanya. Asbabu ni matendo yenu, lakini si kwa maana lazima upate pepo kwa sababu asbabu ni matendo yako uliyofanya. Kwa hiyo ingieni peponi. Unapoondoka duniani wewe, inategemea utajua na malaika. Malaika kwa sampuli mbili, malaikatu rahma wa malaikatul adhabi. Malaika wa rahma ambao hawa wanakuja na maneno na vitu vizuri vinavyohusu wale wema, na wale malaikatul adhab wanakuja na vitu vibaya na adhabu kwa wale watu wabaya. Sasa wale wema wanaokufa kwa wema, ishara wanaziona mapema, sababu wanajiwa na malaika na wakiwabembeleza. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu, wale waliosema Mola wetu sisi ni Allah, ikisha wakatengenea kwa kaulan wa fi'lan, kwa maneno na matendo, hivyo wanavyozungumza wakawa sahihi. Allah anasema tatanazzalu alayhimul malaika, watu hawa huteremkiwa na malaika. Malaika wakishakuja wanafanyaje? Alla takhafu wala tahzanu, wanaambia wale jamaa wanaokufa wanaofishwa na malaika hawa, jamani, msiogope, msihofu, sisi tujao kwenu, manake ni mara kwanza kumuona, hujawahi kumuona, kwa hivyo usiogope. Analiwazwa. Wala tahzanu, wala msiwe na huzuni mnachokiacha huko nyuma, mnaondoka hivi sasa. Ulichokuwa nacho huko nyuma duniani basi tena si chako tena. Kama ni mali si yako, watoto si wako, wake zako si wako tena, nyumba si yako tena, nguo, yani chochote kile wewe una si chako tena. Wala takhafu wala tahzanu, msihofu kutogopa sisi na haya mazingira, wala msiwe na huzuni kwa mnavyoviacha. Wa abshiru bil janna, wanaambiwa furahieni pepo, allati kuntum tuaduna, pepo ambayo nyinyi mlikuwa mkiahidiwa. Hiyo hapo hiyo sasa. Hawa ni viumbe wema na wamekuja na malaika wenye sura njema kwa wao na maneno mazuri ya kuwaliwaza. Naam, waache hofu hiyo. Hawa ni wema, ya Rabbi tujalie kuwa miongoni mwa hao. Salamun alaikum, amani juu yenu. Udkhulul janna, ingieni peponi. Bima kuntum taamaluna, kwa sababu ya matendo menyi mlikuwa mkiyatenda huko duniani. Wa ghairiha min alayat, na nyingine nyingi miongoni mwa aya ambazo zimekuja kuelezea mazingira haya kuhusu malaika. Wa ghairuha, na nyinginezo aya, min alayat, miongoni mwa aya. Wakad jaa fil ahadithi, imekuja katika hadithi, anna a'wanahu, Kwamba wasaidizi wake malakul mauti yaatuna al-abda, wanamjia kiumbe binadamu au mja, bihasabi amalihi, wanamjia kwa mujibu wa alivyo kimatendo. Yuko vizuri anajiwa kwa namna nzuri, yuko vibaya anajiwa kwa namna ilivyo. In kana muhsinan, ikiwa huyo anayefishwa ni mwema, fa fi ahsani hay'a wa ajmali sura, wanakuja katika mandhari mazuri na katika hali iliyokuwa nzuri sana. Wanakuja fi ahsani hay'a, katika situation ile, haya ni ile namna yao wanayokuja inakuwa ni nzuri, wa ajmali sura, na wanakuja katika na mandhari iliyokuwa mazuri zaidi yenye kupendeza, bi a'dhami bishara, wanakuja na bishara nzuri sana, bishara kubwa kwa wao ya kuwaliwaza wao. Wa in kana musia, akiwa huyo anayefishwa ni mwovu si mwema, fa fi ashnai hay'a, wanakuja katika hali mbaya zaidi. Wa afdha'i mandhari, na katika mandhari ya fadhaa, fadhaa kubwa ya kutisha. Biaghladhi, kauli zito kali, wa waidi, na makemeo mazito. Kauli zao zinakuwa hazina huruma, kauli kali kali, kama unavyoona askari waliokuja kwa mtu anayefanya fujo pengine, na jamaa ashafanya fujo sana, kwa hiyo ameweza kuwanasa lugha yao wanaizungumza na namna wanavyoadhibu, basi hao askari hawaingii hata chembe kwa namna atakuja malaika kwa mtu mbaya huyu, bi akhlaqi, kauli ngumu ya kikatili isiyokuwa na huruma, wa waidin, na wanakuja na makemeo mazito dhidi yake mtu huyo. Thumma yasukuna arruha, kisha wanaisukuma ile roho, hata idha balagat alhulqum, mpaka itapofika kwenye koo. Qabadaha malakul mauti, anaichukua malakul mauti. Fala yadaunaha fi yadihi, hawaiachi kwenye mkono wake, bali yadaunaha fi akfanin, wanaiweka katika akfanin, kafan, sanda maalum hiyo, fi akfanin wa hanutin yaliqu biha, na pia manukato yaliqu biha, aliyokuwa sambamba na mwenyewe. Kwa hiyo yanakuwa si manukato tena, si manukato tena hayo. Hanut, maiti tunakuwa tuna hanatwa, tunamtia udiudi ule na nini, poteza ile harufu. Hanutu sasa ambayo atakayefanywa huyu kwenye hichi akfani, hii sanda sanda, nguo nyeupe, kitambaa cheupe hichi, anatiwa hanut. Hanutu hii sasa yaliqu biha, italingana na hiyo nafsi na roho ilivyo. Kama roho korofi, hanutu yake itakuwa si tena manukato mazuri, itakuwa ni uvundo. Na ikiwa mtu mzuri, basi hanutu itakuwa ni manukato mazuri sana, yalikubia, yatakayekwenda sambamba na nafsi hiyo ilivyo. Roho nzuri, manukato mazuri. Roho mbaya, uvundo utakuwa mule kwenye roho ile. Kila anapopita pahala, basi kila aliyekuwa anasikia hawezi kustahimili. Huyu kiumbe mwovu, na ndivyo anavyoondoshwa hapa duniani. Qala Ibn Battah, anasema Ibn Battah, al-imanu bimalakil maut, na kuamini, tuamini au uamini kwa kuwepo malakul mauti, anau kwamba malakul mauti yakbidhu arwaha, yeye ndio mwenye dhamana ya kuchukua roho. Thumma turaddu fil ajsadi fil quburi, kisha baadaye roho hizo zinarejeshwa kwenye viwiliwili ndani ya makaburi. Wa huwa, na huyo malakul mauti, yattasifu bisifati min alqudra wa sultani, anasifika kwa sifa za nguvu, uwezo, yani mwenye uwezo na nguvu, mamlaka, wa idhamil khalqi, na ana umbile kubwa sana, umbile madhubuti sana, wa ghairima min sifati, na nyinginezo miongoni mwa sifa alati ambazo ja'alatuhu qadiran, zimemfanya yeye awe na uwezo ala qabdhi arwahi kathira, awe na uwezo kama kuzitoa roho nyingi, fi amakin mukhtalifa, katika maeneo tofauti, baidatul atrafi, sehemu hizo ni maeneo ya mbali, fi lahadhatin wahida, kwa muda mmoja huo. Ametengenezwa, ameumbwa katika mazingira ambayo ana uwezo wa kuzichukua roho nyingi katika maeneo tofauti Baidatu atrafi, zile maeneo ya mbali kabisa, fi lahadhatin wahida, kwa muda mmoja anachukua roho hizo. Katengenezwa hivyo. Uamini hilo kwamba kiumbe huyu anaye kudra wa sultani wa idhami lkhalqi wa ghairima, ukiacha kudra sultani ambaye imempa ana umbile kubwa na nyinginezo miongoni mwa sifa alati ambazo jaalathu, zimemfanya huyo malakul mauti qadiran, au ina uwezo ala qabd al-arwahi kathira, kuchukua roho nyingi, fi amakin mukhtalifatin, katika maeneo tofauti, tena baidat al-atrafi, yaliyokuwa maeneo ya mbali kabisa, fi lahadhatin wahida, kwa muda mmoja. Qala Ibn Abbas, anasema Abdullah ibn Abbas, khutwatu malakil mauti, hatua anaipiga malakul mauti, ma baina al-mashriqi wa al-maghribi, ni baina mashariki na magharibi. Oh. Wewe ukiambia mashariki na magharibi wala huzijui, unasikia tu ni mashariki ile magharibi ile, lakini nenda mashariki utaikuta, ila ukienda huo huioni. Nenda magharibi utaikuta, wewe na wala bado tu. Yani ni hatua hiyo. Subhanallah, baina al-mashriqi wal maghribi, yani umeambiwa hivyo ufahamu tu ukubwa wake ni mkubwa sana, ni baina ya mashariki na magharibi. Wasah an Mujahidi, na imesihi kutoka kwa Mujahidi, annahu qala an malakil mauti, amesema sana malakul mauti, huyat lahu al-ardu, huyat hawa, kukusanya, hawa amekusanya, maana yake jamaa. Akisema huyat lahu al-ardu, ardhi imekusanywa kwa ajili yake yeye, yani amekusanyiwa ardhi, imekunjwa ardhi, amekunjiwa ardhi. Fajuilat lahu mithlu tasti, hiyo ardhi ikafanywa kwa ajili yake yeye sawa na tost, beseni lile, beseni lile ambalo unamkogesha mtoto kwa maji, we mwenyewe ukikaa pale kila kona unaifikia, hapa nafikia nafikia. Kwa hivi ndivyo ambavyo amefanyiwa ardhi ambayo tunaishi sisi, imekuwa kama vile beseni, anapokwenda akitaka anapafikia tu kwa wepesi. Yatanawalu min haithu yasha, anaipata hiyo ardhi popote anapotaka kwa namna atakavyo. Hivyo ndivyo ilifanywa na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo kwa Allah, wadhalika ala Allahi yasir, na jambo hilo kwa Allah ni jepesi sana. Yeye ndo muumba, yaf'al ma yurid. Tena imekuja katika wasio mubalagha, fa'alun lima yurid. Allah ni mwingi wa kufanya atakavyo. La yusalu amma yaf'al, Allah haulizwi, hahojiwi kwa analolifanya. Wa hum yusaluna, ama viumbe watakaoulizwa, watakahojiwa. Allah hahojiwi. Hahojiwi kwa lipi? Hafanyi mambo kwa mimi na kama mimi na wewe, bihikmatin ma. Utamhoji kwa lipi? Nani atakayemhoji? Hakuna. Kwa hiyo hawiyat lahu al-ardhu, ardhi imekunjwa, imebenwa kwa ajili yake. Fajuilat lahu, ikafanywa ardhi kwa ajili yake yeye, mithla tasti, mithlu tasti, imekuwa kama vile beseni. Yatanawal mina, anakwenda anaipata hiyo ardhi popote anapotaka, haithu yasha, kwa namna atakavyo yeye, bila wasiwasi wote. Mashhadu sakarati wa nidau malakil mauti. Mashhadu sakarati, mazingira ya mvinyo, ulevi wa mauti. Mashhadu sakarati, mazingira ya ulevi wa mauti. Wanidau malakil mauti, na wito wa malakul mauti. Mashhadi sakarat wa nidau malakil mauti, mazingira ya mvinyo wa mauti au ulevi wa mauti na wito wa malakul mauti. Qala al-Qurtubi, anasema al-Imam al-Qurtubi, mathil nafsaka ya maghruru, mathil nafsaka ya maghruru, ewe wewe mwenye kudanganywa, ifanye nafsi yako, yani chukulia kwamba nafsi yako ipo hali ifuatayo. Mathil nafsaka, ifanyie mfano, ipige mfano nafsi yako, yani kana kwamba ndo wewe.
Ewe ulidanganyika na ulimwengu, ya maghruru qad halat bika sakaratu, tayari ulevi wa mauti ushakuteremkia unao. Wanazala bika alaninu, na tayari kwikwi ishakuja kwako, umekuwa sasa unasukuma unapiga anin ishakuja kwako wewe. Walghamarat, na ule ulevi wa mauti ushakukabili unao, ule ulevi wa mauti, ukali wa mauti ushakushukia kwako wewe unao. Famin qailin yaqulu, yuko msemaji anasema, inna fulana qad awsa, fulani ameshatoa usia, wa maluhu qad uhsa, na mali yake imeshadhibitiwa. Wa min qailin yaqul, na msemaji mwingine anasema, inna fulanan thaqula lisanuhu, jamani fulani ulimi wake ushakuwa mzito, hasemi tena, hainui kauli, akitaka kusema hawezi tena. Thaqula lisanuhu, ulimi wake ushakuwa ni mzito. Fala yaarifu jiranahu, hajui tena majirani zake. Wala yukallimu ikhwana, wala hawasemishi tena ndugu zake. Fakaanni andhuru ilayka tasma'u alkhitaba, kana kwamba mimi na kuona hivi sasa na unasikiliza haya maelezo. Wala taqdiru ala raddi aljawabi, lakini maskini ya Mungu huwezi tena kurejesha jawabu. Wala taqdiru ala raddi aljawabi, na huwezi tena kujibu, kurejesha jawabu huwezi tena. Fakhayyal li nafsika, sasa imagination, imagine, chukulia kwa nafsi yako, yabna adama, kwamba ewe mwanadamu, idha ukhidhta min firashika, wewe utapotolewa kwenye kitanda chako. Idha ukhidhta, utapochukuliwa na kutolewa, min firashika, kutoka kwenye kitanda chako ambacho umekizoea. Chukulia kwamba kitanda chako kizuri, godoro lile unalolipenda wewe, safi, Arusha yenyewe au Dodoma yenyewe, madhubuti gumu lile neno ulichagua, nchi 8 au 12, umetolewa kwenye kitanda hicho, ila lauhi mghasilika, umepelekwa sasa kwenye kitanda maalum cha kukogeshea wewe. Lauhi, kile kitanda sisi tunaita kitanda cha kukogeshea, ile sehemu ya kukogeshea wewe. Ila lauhi mughasalika, kwenye kitanda cha kukogeshea wewe, kwenye ufuo wa maiti, umepelekwa eneo hilo. Sasa chukulia kama nafsi yako imetolewa huko ikaletwa huko, hebu chukulia hivyo. Faghasalaka alghasilu, akakukosha mkoshaji. Wa ulbista alakfanu, na ukavishwa sanda wewe, chukulia kama ni wewe. Wa auhasha minka alahlu waljiranu, na wakakuacha peke yako wewe, jamaa na majirani. Baada ya hapo wametoka chumba wamekikomea au wamezuia kwa tabara, wamekuacha peke yako huko, wao wako huko, wamekuacha peke yako. Chukulie kwamba haya ndio mazingira yamekuta wewe hivi sasa. Wabakat alayka alashabu walikhwanu, wakalia kwa ajili yako wewe, jamaa zako, ndugu zako, rafiki zako wakalia. Waqala alghasilu, akasema muoshaji, aina zaujatu fulani tahalillah, jamani nye, yuko wapi mke wa fulani? Yuko wapi mke wa fulani? Mumewe tayari ameshaondoka, hayupo tena, karejea alikotoka kwa Mola mtukufu aliyemuumba. Aina zaujatu fulani tahalila, yuko wapi mke wa fulani? Fulani amesharejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yuko wapi mke wake? Wa aina aliyatama, wako wapi mayatima waliacha mayatima hawana baba tena, wako wapi? Wote hawa wanaitwa, alafu wanawaambia jamani, tarakakum abukum, baba yenu ashakuacheni, hayupo tena.
Tarakakum abukum, baba yenu ameshakuacheni. Fama tarawunahu ba'da hadha al-yawmi abada, hamtoweza kumuona tena baada ya leo, hamwezi kumuona tena. Chukulia hivyo ndo wewe na ndo mazingira na wewe, itakuwaje? E mwanadamu, andaa kabla hujaandaliwa, tayarisha kabla hujatayarishwa. Hata ikifika siku watu wanaandaa, ushaandaa zamani, wanaongeza tu kwenye fungu. Sio watu wanaandaa, wewe una maandalizi ni zero. Ya ibn Adam, e mwanadamu, waladatika ummuka wa anta waladatika ummuka bakian, mama yako amekuzaa na kuja duniani hali ya kuwa unalia. Wannasu haulaka yadhahakuna surura, watu pembezoni wanacheka kwa furaha sana, kaja mtoto. Wa'mal li nafsika, sasa geuza mambo, tenda kwa nafsi yako, litakuna, ili iwe fi yaumi mautika, siku utakapoondoka wewe. Sasa unakufa, ulikuja unarudi kwa Mola unakufa, ijalie siku hiyo annasu yabukuna wa anta dhahikun masururu, watu wanalia kwamba umefariki, wewe ndo kwanza una furaha kubwa, unacheka kwa namna ambavyo unavyoona mazingira mazuri kwa mbele yako. Wao hawayaoni wala hawajui, wao wanalia, wewe unacheka. Fanya iwe hivyo. Lakini wapi, unazaliwa unakuja unalia, subhanallah, unarejea unalia tena. Bora kilio cha kuja ni kwa sababu tu ile mazingira unayokumbana nayo sio yanafanya ulie, pengine unahisi baridi kali hujapata kuizoea, baada hapo utakaa sawa. Lakini unaporudi kilio cha kurudi, kilio kile hakinyamaziki, utaendelea kulia, kwa sababu kadiri ukiendelea kuishi kule, wakati unakuja baridi ile kila ukizoea, basi unakaa sawa. Mtoto hivi sasa maji akishafika miezi 8 9, maji ya kawaida ambayo hajachemshwa ukimwekea, ukimkogeshea halalamiki, alii. Lakini hapo mwanzo ukimaguse tu anapiga kelele, lakini baridi ashaanza mazingira ashaanza kuyazoea. Lakini unapolia wakati wa kuondoka duniani kwenda akhera, ukilia basi wewe kilio hicho hakinyamaziki. E muumini mwanadamu, e Muislamu wewe, muda ndo huu, nafasi ndo hii. Isikudanganye dunia na pirika zako. Panga wakati wako vizuri. Ukiwa mwenyewe umefeli kupanga, maana yake ulipanga kufeli mwenyewe. Kutengeneza mazingira mapema. Haya mambo Allah ameweka vizuri. Kama unavyoona mtoto anayepimwa kwenye kiwango cha elimu form 4, kama amecheza hakutumia wakati vyema, asidhanie miujiza atafanya vizuri pale. Hakuna muujiza huo. Hatua ambazo amezikosea zitamgharimu dakika za mwisho. Na wewe ukicheza kipindi hichi, unaye fursa umeiacha, ukasema mimi nitajitahidi siku ambayo nakaribia kufa, kwanza naijua huijui, au nikishakuwa hivi nitakaa sawa. Wapi? Mauti haipigi hodi, hayana taarifa, hujui. Wewe jitengeneze, kila ukipata fursa, siku umeamka mzima, itengeneze vizuri siku hiyo, usiharibu. Haujui kama utamaliza siku hiyo, hujui. Ukiingia usiku tengeneza vizuri, hujui utafika asubuhi, hujui. Wewe unajiacha, unafanya ajabu ajabu, kesho, kesho kutwa, ndio siku unakufa huna lolote. Waislamu, sisi wanadamu tumeumbwa na iko siku tutaondoka katika ardhi hii. Tuwe makini sana. Ya lahu min mashhadin mahibin, ewe ambaye upo katika mazingira yenye kutisha. Yatahaddadu min khilali masiru al-abdi, kunapatikana, kunajulikana kupitia mazingira hayo ya mtu kuondoka, masiru al-abdi, hapo sasa inaainika, inajulikana wapi anafika mja, wapi anakwenda, peponi au motoni. Mazingira hayo ya sakratul mauti, anajielewa mwanadamu yeye ni wa wapi, afil janna am fi nari, anajielewa.
Imma ila dhillin dhalilin, ima yeye anakwenda kwenye kivuli kilichofunikwa, kimeandaliwa barabara kizuri, chenye baridi nzuri isiyo na athari kwake yeye, kama vile unapokaa kwenye IC joto kali, ukakaa kwenye IC ukajisikia raha, ndio dhillin dhalilin. Wa imma ila sharrin maqil, au anakwenda kwenye shari yenye joto kali sana. Maqil ni ule wakati wa dhuhuri ule. Kwa hiyo sharrin maqil, au anakwenda kwenye shari yenye joto kali lisilostahimilika. Mawili hayo, ila dhillin dhalilin, kivuli mwanana kilichoandaliwa, IC ziko za kutosha, sio hizi feki. Au ila sharrin maqil, au anakwenda kwenye shari yenye joto kali lisilostahimilika. Sasa ni wewe mwenyewe tu unakuwaje, unajiandaje na mazingira kama haya? Watukufu waumini Waislamu, kama hukuwaidhika na kifo cha mwenzio, ima ni ndugu yako, mwanao, mkeo, jirani yako, basi wewe basi tena mauti hayakukupa tahadhari hiyo, basi moto ndio unaokutosha. Lakini kama ni muungwana mwenye kujielewa, unamjua Mola wako, basi mauti ni mawaidha tosha kwako wewe. Na haya mazingira tunayozungumza ni mazingira ya mauti. Chukulia wewe ndio una hali hii, kumbe bado hujafikia. Sasa chukua hatua tena, fanya maamuzi magumu sana. Hali inatisha, hali ni ngumu, hatuiwezi, haikabiliki Waislamu. Tufike hapa leo inshallah taala. Darasa hii tena itaendelea Jumapili ijayo ya somo hili, na Jumamosi kama kawaida somo la tarikh. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum in ahsantu fa min Allah tabaraka wa taala wa in ahsa'tu fa min nafsi. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.